Dili ya Mourinho kwenda Real Madrid inaweza ikaharibika, kwa maana ya kwamba ikacollapse na isitokee. Kama ikitokea Perez hajashinda uchaguzi, Madrid wanaingia kwenye uchaguzi sasa hivi wa kumchagua rais mpya, na mpinzani wa Papa Perez anaitwa Enrique anasema kwamba ikitokea ameshinda uchaguzi hawezi kukubali Mourinho awe kocha tena wa Real Madrid. Yeye anasema kwamba anaamini kocha ambaye anahitaji kuinoa Madrid kwa sasa, kuifundisha, hahitaji kuwa na experience, hahitaji kuwa top, I mean coach, kocha ambaye ameshinda mataji mengi, na anasema ameshafanya mazungumzo na kocha ambaye sasa hivi anafundisha klabu nyingine. Kwa hiyo ikitokea ameshinda uchaguzi, moja kwa moja atamleta huyo kocha wake ambaye anamwamini na sio swala la Mourinho. Na ndio maana Madrid wameshindwa kumtangaza Mourinho kwa sasa hivi, kwa sababu walikuwa wanasubiri uchaguzi upite. Uchaguzi ukipita, basi kuna mawili, inawezekana akatangazwa ama asitangazwe, kutegemea na rais ambaye atashinda. So sasa hivi kibarua cha Mourinho kinategemea na ushindi wa Papa Perez huko aliko, the special one, the special one huko aliko, inabidi sasa hivi awe anapiga dua, fanya maombi kumwombea Papa Perez atoboe kwenye uchaguzi. Kuna kampeni ambayo inaendelea chini kwa chini pale Real Madrid wenyewe kwa wenyewe kwamba hawamwamini tena Perez, wanaamini ni muda wa Perez kupumzika, na ndio maana wapinzani wake kama Enrique wamekuja na wanamchallenge. Ni miongoni mwa mpinzani ambaye ameonekana kupata ushawishi pia. So tusubiri tuone matokeo ya uchaguzi, nafikiri ndio yataleta picha ya kama Mourinho anakwenda kuwa kocha wa Madrid ama vinginevyo.